Kwa hiyo umenikimbia kimbia leo, sasa umejaa kwenye 18 za muuni. Sasa leo kitu nachokufanyia utajuta kwenye maisha yako.
Wes, mimi sija luka luka wala kukimbia, mimi nipo.
Upo eh?
Yeah.
Usiniletee pombe zako.
Wewe kwa pombe unaijua, unatakaje? Unatakaje? Hela yako sikupi. Aya! Wewe ai! Ai!
Hii ndio inayokupa jeuri au nikupasulie kichwani?
Wewe unanipiga. Wewe unanipiga, unanipiga nini mimi?
Wewe, wewe, wewe.
Ah! Wewe shauri lako. Yaani wewe tunakutana. Unabeba pombe yako ndo deni hapo tumemaliza. Wewe mimi unanipiga mimi, wewe unanipiga mimi. Sawa, fine. Wewe sawa, nakutana. Ndio maana ni baya. Na hiyo pombe utailipa. Wewe piga piga mimi kinywaji.
Ngoko mimi nimeshakubali bwana. Shida nini sasa Ngoko?
Sawa. Wewe nipe cha kufanya.
Mimi nakupa kula yako. Ila mimi na mimi usiniharibie kazi yangu. Mimi naipenda kabisa kazi yangu.
Sasa uache kuomba rushwa.
Mimi nakula kupitia nyinyi, tena nyinyi ndio mnakuwa mnanizingua. Sasa ngoja.
Unavimba vimba matumbo tu kwa ajili ya rushwa za watu.
Na wewe utakuja na shida, utakuja na shida. Leo si unachukua kula yako.
Nipe hela yangu, lazima nilipe kula yangu. Kula yangu mimi haiwezi kwenda bure. Kwa mtu tapeli kama wewe.
Ila sasa nikishakupa kula yako, tusijuane, tunakatana kwanza leo. Ngoja mimi nikulete. Unaona nafikiri sina hela.
Hey, leta hela hiyo. Unaomba rushwa tu kudadeki. Unavimba vimba kitambi chapo kwa ajili ya hela za wananchi. Muone, leta hela hiyo. Mjumbe. Mjumbe unakula rushwa tu. Unaota kitambi kwa ajili ya rushwa za wananchi.
Unafikiri sina hela, mimi ninazo hela wewe.
Hey, leta hela.
Unasemaje wewe?
Nipe kula yangu.
Ah, nakupa kula. Ila nikisha Ah, shika.
Siwezi kumpigia kula mtu mwenyewe kumbe. Hapo sasa uache na hizo tabia zako za kuomba.
Okay, naomba rushwa. Maana nilikuwa nataka nikusaidie. Wewe si umejitoa?
Tenda kukuripoti.
Ah, si umejitoa?
Tenda kukuripoti kwenye vyombo vya dola vya juu.
Ah, si umejitoa?
Saidiana.
Wewe hapa tukatane kila mmoja afuate yake.
Tukatane vipi?
Eh, tukatane kila mmoja afuate yake.
Wacha kuomba rushwa tena.
Acha ushenzi.
Sura.
Lawama zisokwisha zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika mkono. Lawama zisokwisha.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Safi.
Habari za huko?
Nzuri. Wapi sasa hizi?
Nenda kwenye mizunguko yangu huko. Kumekucha. Eh.
Mwenyewe nimetoka hapa nataka nirudi nyumbani.
Eh.
Sasa mzee, mimi leo bwana, siku ya leo mimi sina.
Ndio.
Shida ni
Shida 2000? Yaani wewe huna shilingi 2000?
Sina sasa mzee, nataka nifanyaje?
Hapo nyinyi watoto wa siku hizi bwana. Yaani nakosaje hela wakati kazi nyingi mjini huko unaweza kutafuta kazi ukafanya ukapata pesa ya kuishi. 2000 kushinde? Ah, maisha gani haya?
Sasa wewe mzee bado upo sasa.
Ah, chukua hii hela lakini sasa sikiliza. Unajua ni tabia yenu moja. Wewe unawapa hela walevi wanakunywa, wanafanyaje, hawakurudishi pesa, unawakopesha, wanafanya hawakurudishi pesa. Mimi nimekupa hiyo pesa lakini uirudishe hela yangu. Siwezi kukupa hivi hivi.
Sasa mzee, wewe unanisimanga.
Na kusimanga ndiyo pesa ya kwangu. Kama hutaki rudisha.
Hawakosa kusema, watakusonga kama mnyama alokosa mchunga.
Kiongozi. Nimeona bora nikucheki sasa kiongozi, kwenye lile swala hakuna shida, hakuna matata, kwa sababu kiongozi, nimekaa nimefikiria kwamba hapa hakuna mtu ambaye ananiweza mimi, kwa sababu mimi nimejifunza mapigo fulani, yale mafunzo ya kata funua, yani nikimpiga mtu kiasi ya kwamba kama kapigwa na shoti, na kuhakikishia kazi yako itakamilika dakika chache chache chache, yani chache. Mimi najua nimepitia mafunzo ya kikomando, yaani yule komando kipenzi yule ni mwanafunzi wangu, alipitia naye kidogo kidogo, lakini mimi nimemzidi. Sasa ninapiga ulangu moja lile, nikimpiga mtu bwana, nikimpiga katafunua pa pa, ah, huyo kaisha. Sasa kiongozi, naomba Unilinde hata jelo. Kwa sababu mimi nakuhakikishia kazi yako naifanya kwa sababu hakuna ambaye ananitisha mimi. Hakuna. Mimi nishapigana vita vya maji maji, tulipigana na hawa wa South Africa. Hey, wa South Africa. Mimi nikatoka na medali 17 pale. Komando bora. Ndio akafuata komando kipenzi. Ndio. Sasa kiongozi mimi